RAHBY, karibu sana.
Shukran bwana Ray.
Umesikia mpango huu jinsi ambavyo umetangazwa?
Bila shaka.
Kabla ya kwenda kuangalia mpango wenyewe, ulivyosikia tu kwamba kuna huu ili swala la usitishwaji wa mapigano kwa takriban mwaka mmoja, wanasema ni miezi 13, nini kilikuja kwenye fikra zako?
Nadhani niliongea kupitia hapa jukwaa la Azam, mara nyingi nimezungumza kuhusu hili kabla, wakati tu umeanza process ya huu mpango nilizungumza, lakini nilizungumza pia kupitia kwenye channel zingine, hata channel yangu binafsi nilizungumza swala hili kwa kirefu kabisa kuhusu kuwa sikuwa na imani na hili swala, sikuwa nalo na imani kwa sababu lilikuwa lina vipengele vingi sana Ray. Na hata sasa tunazungumza tayari watu wanajionea kile ambacho nilikuwa nimeshatilia mashaka kuwa usitishaji wa vita katika pande hizi mbili ulikuwa na vipengele vingi za pande zote mbili. Ugumu wake ulikuwa aina ya utekelezaji, kwa sababu bado ilikuwa ni kuwa ulikuwa ni ugomvi wangu mimi na fulani unaenda kusuluhishwa kwa jirani. Hauwezi ukamaliza ugomvi kwa sababu ugomvi ulitakiwa uje usuluhishwe wapi? Ulikoanzia. Ndio tulikoanzia hapa. Halafu huyu jirani akaingilia. Hapa tukisuluhisha kupitia huku tunakuwa tumemaliza. Lakini kama mimi nasuluhisha na jirani ambaye aliuvamia ugomvi wa awali, bado nakuwa sipo kwa sababu mimi na wewe tuna ugomvi bado mwingine huku. Sasa na yule tena kwa sababu huyu ni mtu wake, atataka bado kurudi kufuatilia nini kinaendelea huku. Kwa hiyo mnaweza kurudi tena kwenye ugomvi, lakini kama mngeanzia kusuluhisha huku, nyinyi wengine mngekaa pembeni. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa hivyo kuwa ndani ya Israel kulikuwa kuna shida kuwa mfano raia wa Israeli wenyewe walikuwa wamechoka na vita ya Gaza na hata kura za maoni za ndani za Israel zilionyesha kuwa hawataki vita ya Gaza, walikuwa wanataka makubaliano ya kubadilishana mateka na kurudisha watu wao. Nje ya pale raia wa Israeli walikuwa wanaunga mkono kwa idadi kubwa vita ya Hezbollah, yani hiyo walikuwa wanaiunga mkono. Sio raia, wanasiasa pia wa ndani wa Israeli walikuwa wakiunga mkono. Wanasiasa wa Israeli walivyo, unapogusa kuhusu wao, licha ya tofauti zao kubwa, wanaungana, wanakuwa wamoja. Nenda kaangalie kibali cha waranti ile waranti ya ICC ilivyotoka, hadi wapinzani wa Netanyahu wote walimsupport Netanyahu, hakuna ambaye alipingana naye.
Alipingana naye.
Yani wote kina Benny Gantz, kina Yair Lapid, unaowajua kina Gadi Eisenkot, wote wanasiasa ambao unafahamu kabisa wana misimamo tofauti na Netanyahu, lakini waliungana naye kwenye hili kumtetea. Sasa wao wako na hiyo. Lilipokuja swala la Hezbollah, kwa sababu ukichukulia kauli yao wakati mwezi Septemba, kwa sababu walianza huko Septemba, Septemba ndio walimuua Nasrallah.
Ndio.
Na mwisho kabisa wa Septemba, naweza kusema mwanzo wa Oktoba ndio waliingia ile ground invasion ya ardhini.
Ya ardhini.
Lengo na kile kilichozungumzwa wakati na waziri wa ulinzi Gallant pamoja na waziri mkuu Netanyahu ilikuwa kwenda kufuta kitu kinaitwa Hezbollah, yani kuondoa tishio. Wanasema kuwa kwa sababu azimio lililowarudisha kwenye mazungumzo ni 1701. Lile azimio lina kifungu linasema kuwa Hezbollah wanatakiwa wasalimishe silaha. Lilishindikana toka 2006. Nasrallah mwenyewe lilishindikana hilo la kusalimisha silaha, kuwa yani kikundi ndani ya Lebanoni ambaye anatakiwa kumiliki silaha iwe ni jeshi na silaha zozote zisiguse kwenye ardhi ya Lebanoni bila kupitia kwa authorized ya jeshi yenyewe. Sasa wakiangalia 2006 mpaka kuja 2024, hawa Hezbollah wameadvance mno kuwa na silaha ukilinganisha na walivyokuwa wakati huo. Walikuwa wanapigana 2006 hawakuwa na uwezo huu wa kiwango hiki, lakini mara hii wamekuwa wana rocket, wana drone, wana makombora, yani wamekwenda mbali zaidi. Maana nini? Upitishaji wa silaha umekuwa mkubwa. Sasa Israel wakati anaingia anasema tunakwenda kuhakikisha kuwa azimio namba 1701 ambalo lilishindwa kutekelezwa 2006 tunaenda kulitekeleza kwa nguvu, yani kuwalazimisha sasa Hezbollah wakose silaha, yani kuwapokonya silaha na kuwaondoa. Sasa kitendo cha kuja kumaliza mgogoro kwenye meza si tu limenyong'onyeza ndani ya Israeli, lakini hata wanasiasa na watu wote ndani ya Israeli wameona kama kuwa, kwa sababu kwa tathmini ambayo ilifanyika, mfano Channel 12, Channel 13, Channel 14 za Israeli zote katika kura za maoni zote zilionyesha juu kuwa wameshindwa vita, juu ya 60, 69, 55, zote zimeonyesha kuwa jeshi la Israeli limeshindwa vita kwa maoni ya raia wa Israeli kupitia channel zao, yani kwa kitendo tu cha kwenda kukaa kwenye meza, Kukubali hilo.
Kwenye meza moja.
Sasa wao wanaona kuwa tumeshindwa vita kwa sababu tumeshindwa malengo. Malengo yetu yalikuwa ni mengine, hatukuwa na malengo sisi ya kuja kukaa kwenye meza na Hezbollah tumalize mgogoro kupitia kwenye meza. Sasa kitendo cha kukaa kwenye meza yalikuwa ni malengo ya Hezbollah. Maanake kama sisi tumekaa kwenye meza na Hezbollah, Hezbollah wametimiza malengo yao.
Kwa hiyo hicho ndio kinafanya hata hao mamia wananchi tunaona wanarejea kwenye maeneo yao, ingawa yameharibiwa vibaya, lakini bado wanaonekana wana furaha.
Tena wakiwa na bendera za Hezbollah, hauoni hata bendera ya Lebanon hapo, yote wanapeperusha bendera za Hezbollah wanarudi, yani kwa kiwango kikubwa. Ukiwasikiliza maoni ya raia kama mfano wa Lebanoni wanaorejea, wengi wanasema kuwa tunarudi kwa ushindi. Huwezi kuelewa tafsiri, wanasema tunarudi kwa ushindi licha ya kuwa maeneo yetu, nyumba zetu zimeathiriwa, lakini tumerudi kwa heshima, yani hatujampa ushindi aliyekuwa anataka kunani. Hawajali yani hicho kimetokea nini, ila wao wanajali ile heshima yao, wanasema kuwa tumerudi kwa ushindi kwa sababu hajamaliza vita alivyotaka. Yani Israel angemaliza vita kuwa sasa hakuna tishio tena na Hezbollah haipo na kile kitu kitokea itakuwa mmeshindwa vita, lakini still bado wapo. Nilikuwa nikimsikia Avigdor, mmoja wa viongozi wa chama cha Yehudi Beituna, anasema watazame Hezbollah hawa hivi sasa tumekubaliana nao kwenda kumaliza vita, turudi iwe miaka mitatu minne, tutegemee kuwa Hezbollah watakuwa na droni zaidi ya 40,000 ambazo zitakuwa Baalbek pale, zitakuwa ni hatari kwetu. Yani yote ni katika kulalamika kuwa kilichofanyika sio sahihi. Ndio maana unaona kuwa utekelezaji wa hili umekuwa mgumu. Malalamiko ya ndani ni makubwa na upande wa pili wanaona kama vile tulikuwa hatukustahili. Kwa nini walienda? Kwa nini walisaini?
Alafu wanakuja kukubaliana kwenye meza. Lakini sasa katika mazingira kama haya, kama inaonekana kwamba pande zimekubaliana, alafu upande mwingine watu wanaona kama huu ni ushindi kwa kundi hili la wanamgambo, ni kushindwa kwa Israel, haiwezi katengeneza mazingira ambayo yatazidisha hizi chokochoko na kutokuaminiana kwamba huu mpango una uhalali na unaweza ukatekelezeka.
Kwanza ifahamike kuwa hayakuwa makubaliano ya pande mbili, yalikuwa ni makubaliano ya pande moja, pande moja ikilazimishwa ikubali. Kwenye hili Israeli hakuingia kwa kukubali, alipata shinikizo kutoka kwa washirika wake ikiwemo Marekani. Netanyahu ukimsikiliza kwenye hotuba yake aliyozungumza baada ya walivyokuwa anatoa maagizo kuwa tumekubali makubaliano, ukimsikiliza katika ile hotuba yake inaainisha pressure aliyokuwa anaipata. Kwanza alisema kuwa tumeondoka kwa sababu tunarudi kuangalia tishio la Iran, yani kudili na tishio la Iran. Cha pili akasema hilo la Iran hakuingia ndani zaidi, alisema sitoenda ndani zaidi, lakini cha pili akasema kuwa tuna tatizo la usambazaji wa silaha ambalo tutalirekebisha hivi karibuni. Maana yake inaonyesha kuwa kulikuwa kuna mgomo baridi wa Marekani ambao haukuwa umetangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu kuipa Israeli silaha, kuisambazia silaha Israeli. Yani inaonekana kuwa Marekani alichokuwa amekifanya, alikata kwa siri usambazaji wa silaha kwa Israeli kuwa, lakini bila kunani, na hilo lilikuwa wazi kwa sababu ukimsikiliza Trump alivyoshinda nafasi ya urais, alafu kuna washirika wa Trump uliwasikia wakaanza kutoa taarifa wakasema kuwa atapokula kiapo Januari 20, swala la usambazaji wa silaha kwa Israel litaondoka, yani kuwa usambazaji utakuwa mkubwa. Na Netanyahu juzi wakati anaondoka anasema kuwa tutarudi tukiwa tumerekebisha hili swala la usambazaji wa silaha. Sasa hilo lipo, lakini nilimsikia mmoja ya viongozi wa Likud Party alikuwa akihojiwa na Channel 13 au 14 nadhani ya Israeli, kwa nini mmefikia hili na nyinyi ni chama ambacho mlituaminisha hili mnaenda kumeza? Anasema kuwa tuna pressure kubwa ya washirika wetu, si tu kuwa pressure ya silaha kutunyima, lakini tulikuwa tuna pressure ya maazimio ambayo washirika wetu wameyazuia yasifikishwe UN, ambayo kuwa tunatishiwa tutaenda kupigiwa kura, na wenyewe washirika wetu wanasema kuwa watatoa kura zao, hawawezi kutupigia kutulinda kwenye hilo. Lakini akawa anazungumzia kuhusu waranti ya ICC, anasema pia ni moja ya pressure kubwa ambayo tunaipata kwa sababu tunajitahidi tuwatetee, lakini kama bado mnaendelea kubaki kwenye vita, ugumu wa kuwatetea ni mkubwa sana, kuwa hatuwezi. Kwa hiyo ni lazima mtoke kwenye vita ili tupate kuweza kuwatetea. Kwa hiyo unaweza ukaona hili kuwa hata ndani wao wanahisi kuwa tulikuwa tuna pressure, yani ni shinikizo. Ndio maana mara zote wanakuambia Ray, mwenye vita ni Marekani. Marekani akisema hii vita istop, haichukui wiki. Akifunga tu mrija, wale wanarudi wanakaa, kwa sababu huwezi kuwa na vita, huwezi kuwa na silaha za kupigana mwaka mzima. Huwezi. Marekani ameshapeleka karibu tani zaidi ya tani 50 au tani 60 labda ya tani 50,000 au tani 60,000 za silaha zimeshafika hapo. Ni mameli na mameli yanakwenda pale. Ndege ni zaidi ya ndege 200 zilizokuwa zinabeba zinarudi zinabeba silaha. Ndio maana mpaka ndani ya Marekani kuna ile kitu wanasema upungufu mkubwa wa silaha kwenye ghala za Marekani. Silaha zimekuja Israel na silaha zimekwenda Ukraine, kuna upungufu mkubwa. Sasa Huwezi kupigana vita ya mwaka mzima. Na Israel tunafahamu si nchi ambayo ina viwanda vingi vya silaha, ni viwanda vichache sana vya silaha special special maalum, na viwanda vingi vinamilikiwa na makampuni ya Kimarekani yaliyo ndani ya Israel. Lakini ukitazama kuwa silaha ambazo zinamfanya Israel abaki vitani au zinamfanya mabomu, ndege za F-35, F-30 zote anapewa kutoka kwa washirika ambao ndio Marekani, Uingereza na Ujerumani na watu kama hao, sababu silaha zote za Israel anazotumia asilimia 69 zinatoka Marekani na asilimia 29 anachukua kwa Ujerumani. Kwa nchi mbili pekee zinachangia zaidi ya asilimia 98 ya silaha. Kwa hiyo inabaki ile asilimia 2 ndio Canada, Uingereza wengine wa Italia na wote ndio wanaopeleka vile.
na washirika
Kwa hiyo wakifunga tu koki hawezi kupigana.
Kuna hoja hapa inaibuka pia, RAHBY, utatusaidia kwamba hiki kinachofanyika inawezekana pengine nyuma ya pazia kipo kimkakati, kwa maana ya kwamba wanapoambia wale wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah watoke katika yale maeneo ya baadhi ya mipaka, kuna takriban wanajeshi 5,000 hivi ambao wanatarajiwa kupelekwa wa Lebanoni wachukue yale maeneo, wao ndo wawe mstari wa mbele katika ulinzi. Lakini wengine wanasema kwamba pengine hiki kinafanyika ikijulikana kabisa kwamba jeshi la Lebanon halitaweza kukabiliana na maadui endapo itatokea kuna ushambuliaji wengine unajitokeza. Nini unaangalia kiuchambuzi katika hili?
Ni kweli unachokisema, hiyo hivyo. Ufahamu kuwa Israel na washirika wa magharibi wana akili nyingi pia. Kadri wanavyowasiliana kwenye haya mambo huwa wanatumia akili. Kumbuka kifo cha Nasrallah kilivyowekwa kwenye mtego. Nasrallah hakujulikana alipo mpaka ilivyoingizwa mtego wa, alikuwa ni Nabih Berri, speaker wa bunge la Lebanoni, wasiliana na Hezbollah, tumefikia makubaliano, tunataka kusitisha vita. Kwa hiyo wakaanza kuwasiliana, kwa hiyo wao wakaanza kutafuta yuko wapi. Kwa mpaka anakuja kuuawa Nasrallah, anajua anaenda kukaa kwenye kikao na watu wake ili wafikie makubaliano ya kuwa tunaenda kusitisha vita. Pale pale wakawa wameshampata. Kwa hiyo kwenye hivi vitu vingi kuna mtego unakuja. Lakini hili swala la mpakani Ray, mkataba wa 1701 ni mkataba mgumu ambao uliwashinda wote. Mkataba huu ulitaka kuwa Hezbollah watoke kwenye eneo lile na warudi nyuma ya ziwa Litani, kilomita 30 kutoka kwenye mpaka pale. Israeli aondoke eneo lote la kusini la Lebanoni, atoke nje. Kilichotokea, Israeli aliondoka akaja mpaka kuna sehemu inaitwa Bekaa. Halafu mbele kuna mashamba yanaitwa ya Sheba. Hapa Israeli akaweka vikosi vyake Sheba. Sasa hapa mgogoro mpya ukazaliwa kuwa Israeli alitakiwa atoke kwenye ardhi ya Lebanoni. Akatoka Bekaa yote akaja Sheba, akatulia. Sheba ni eneo lenye mgogoro kati ya Lebanon na Syria toka miaka ya 40s. Wanagombea lile eneo Syria na Lebanoni. Sasa Israeli alivyokuja kukaa pale, wakimuuliza kwa nini bado uko kwenye ardhi ya Lebanoni, akasema sio Lebanoni hapa, hapa ni Syria. Umeona? Anamwambia hapana, sisi tuna ugomvi na Syria ya muda mrefu kwenye ile Kwa sababu lile eneo la Bekaa linakwenda eneo la Golan Heights, yani kwa pembeni ya milima ile ya Golan, kuja kama paka upande wa Majdal Shams, kuja kwa upande wa pili.
eneo hili.
Anasema hili sio eneo lenu, hapa sio Lebanoni. Sasa wamekuwa wakigombea hili bonde kwanza lenyewe la Bekaa kwa sababu kuna mali pia iko hapa, mafuta na vitu kama hivyo, ile bonde wamekuwa wakigombea hapa. Alichokifanya Israeli hicho, hakutoka, akaenda akakaa pale Sheba. Sasa alichokifanya Hezbollah, kwa sababu ule mkataba unasoma kuwa Hezbollah wanatakiwa waondoke, waondoe silaha zao hapo na wasikae kwenye lile eneo. Aliondoa kikosi cha Hezbollah, aliondoa kikosi akakipeleka pembeni. Halafu katika lile eneo akaacha Special Force, ni moja ya kikosi ambacho kinatoka kwenye Hezbollah, kinaitwa Ridwan. Ridwan Force ni kikosi cha wasomi, kina askari karibu 2500 mpaka 3000, ambacho sasa kwenye mkataba walisahau kuandika kuwa washirika wote. Kwenye ule mkataba iliandikwa tu ni Hezbollah. Kwa hiyo Hezbollah alichofanya, sisi tumeondoka. Aliondoa kikosi chote cha Hezbollah, lakini akaacha kikosi kingine. Yani kilichokwenda ni kikosi kingine. Ukitazama pale wanakuambia sisi sio Hezbollah, sisi ni Ridwan Force.
Kwa ni wote wanachezeana.
Ni wote walivunja makubaliano ya 1701. Ni wote waliyavunja.
Tutarudi hapo hapo. Ibrahim RAHBY ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche. Tunaangalia mkataba wa makubaliano kati ya inatajwa Israel pamoja na Hezbollah wa kusitisha mapigano kwa takriban mwaka mmoja, kwa sababu inatajwa miezi 13. Lakini kuna mashaka ya kiuchambuzi yanayoibuka kwamba utekelezaji wa hili inawezekana ukawa na mashaka mengi. Ndicho ambacho kinafanya tujadili katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyambehula, tutarejea hivi punde tu.